Jina kuu la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu ni mwema asubuhi ya leo.
Our God is good this particular morning.
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake ametulinda wiki yote hii, ametuokoa na kila aina ya ubaya wote ule,
God of the founder mother, in his servant, has secured us the whole week and saved us from all kind of evil.
ametutetea, ametupa amani na uzima,
He has vindicated for us and given us peace.
ametuwezesha kuwa mbele za Mungu asubuhi ya leo.
He has enabled us to be in the sight of God this morning.
Amen.
Amen.
Kuna mtu anayetuombea wapendwa, ndio tunapata neema kubwa namna hiyo, na Mungu wa mwanzilishi anamsikia maombi.
There's one who prays for us, beloved. That's why we get such exceeding grace that God of the founder really hears it.
Ndugu zangu, Mungu wetu ni mkuu.
Brethren, our God is so mighty.
Hakuna neno lililo gumu ndani ya Mungu huyo wa mama mwanzilishi.
There's nothing impossible to God of the founder here.
Kila wakati mtumishi wa Mungu anatuambia ni heri moyo wako uwe na amani.
Every time the Son of God tells us, it's better you have peace in your heart.
Moyo wako ukiwa na amani, utaona unapata imani, utaona wasikia kuchangamuka, hata kama kuna lipi na lipi.
Once you have peace in your heart, you'll see yourself getting the faith. Then you'll feel like cheering up. Even if you have any matter with you, if you have peace with you,
Ikiwa una amani, unasikia unapata moyo, ukiamini Mungu ambaye mwanzilishi hatakuacha, atakuokoa, atakuponya, atakutetea na kila jambo lolote lile ambalo shetani analisimamia.
you feel encouraged, believing God of the founder mother won't leave you. He shall save you. He shall heal you. He shall vindicate for you. And any issue the devil is bringing around you.
Amen. Si furaha ya shetani uwe na amani, si furaha ya shetani sote tuwe hapa, lakini Mungu ambaye mwanzilishi, kwa maombi ya mtumishi wake, shetani ameshindwa, tuko hapa mbele za Mungu.
Amen. It's not the job of the devil to not have peace. The devil is not happy us being here. But God of the founder mother, by the press of his servant, the devil has been defeated. We are before God.
Amen. Amen.
Amen.
Hana uwezo, hana mamlaka, anajaribu kila njia, lakini tuna Mungu aliye hai anayemsikia mtumishi wake.
He doesn't have the power. He has no authority. He is trying all means. But you have a living God who hears his servant.
Kwa hivyo tumeletwa, na wewe jiweke tayari kabisa kusudia mbele za Mungu.
So we have been brought again. Be ready yourself and determined before God.
Mungu ni mkuu sana, anafanya kazi nyingi sana akimtumia mtumishi wake.
God is so mighty. He's doing a lot using his servant.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo karibuni nyote mahali popote mlipo, neno liko tayari, maana Mungu amemtayarisha mtumishi wake, ana maneno ya kutuokoa sote.
So welcome all of you. Wherever you are, the word is ready to, because God has prepared his servant. He has the word to save us all this morning.
Asubuhi ya leo unapojitayarisha kumsikiliza na kumpokea na kuamini yote yale ambayo Mungu amempa kwa ajili yako, naomba kwa jina la Yesu tuinamishe vichwa vyetu.
Whenever you prepare yourself to listen and receiving him and believing in all that God has given for your sake, I ask in the name of Jesus, we bow down our heads.
Ninakushukuru Mungu mwema, Mungu wa mishinari ndani ya mtumishi wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni wa pekee, Mungu mkuu. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili na roho zote Bwana ni mali yako. Ndio kila wakati Bwana umetuweka tayari kwa ajili ya neno lako ambalo umeliweka tayari maishani mwetu ndani ya moyo wa mtumishi wako. Asante Bwana Yesu, ajalia watu wako Mungu wote waliokusanyika, wote ambao Bwana umewaleta, umewavuta kutoka sehemu mbalimbali, Bwana wako mbele zako wakitarajia kula na kunywa Bwana kutoka kwako. Bwana Yesu watulize, mkubwa kwa mdogo, mujalie Bwana kutulia kuanzia nje mpaka ndani. Atulie Mungu, asikilize maneno ya kutufungua, maneno ya amani yetu, maneno ya mema yetu ambayo Bwana ameyaweka tayari asubuhi ya leo. Na ifungua ibada hii mikononi mwako Mungu wa mwanzilishi. Asante kwa kuwa Mwokozi umetayarisha neno na unaenda kumtia nguvu mtumishi wako Bwana kunena yote yanayohusika na maisha yetu. Asante Mwokozi mwema, nikiamini uko pamoja nasi, waenda kutenda na kutimiza, na ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Kwa hivyo wapendwa, neno liko tayari na wewe uwe tayari, uchangamke pale ndani.
So beloved, the word is ready. You to be ready and cheer up in you.
Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, kwa sababu neno kuu limewekwa tayari ndani ya mtumishi wake.
A merry heart is a good remedy, because the greatest has been said already in his servant.
Karibu mtumishi wa Mungu katika yote Mungu wa mwanzilishi ambaye amekupa kwa ajili yetu.
Welcome the servant of God. In all God the founder has given you for our sake.
Karibu sana baba, karibu sana.
Welcome so much. Welcome.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Je, mko wazima?
Are you all right?
Na je, mna amani?
And do you have peace with you?
Tunamshukuru Mungu wetu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi
We thank our God, our founder father and our founder mother,
kwa kutulinda tangu Jumapili mpaka Jumapili tena siku ya leo,
for securing us from last Sunday to this Sunday again this day.
Jumapili ya pekee ambayo Bwana ametupa kuiona.
A very special Sunday the Lord has given us to see.
Wewe ukiwa mtu muhimu mbele za Mungu
You being a very important person before God,
pamoja na mimi.
together with I to hear.
Muhimu kwa nini?
Why are you important then?
Mungu akagharimika kumtoa Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua ateswe, ahuzunishwe kwa ajili yako wewe na mimi.
God bore the cost to give his only begotten Son, Jesus, to come under the sun here, that he may be afflicted and be grieved for your sake and I.
Ndio maana nasema wewe ni mtu muhimu, pamoja nami tu watu muhimu sana mbele za Mungu.
That is why he say, we are very important before God.
Kwa hivyo ukikaa hapo jihisi wewe ni mtu muhimu.
So whenever you're here, feel you're very important.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena wa maana mbele za Mungu.
And very significant before God.
Tena wa maana mbele za Mungu.
Very valuable before God.
Tena wa maana mbele za Mungu.
And very valuable before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu ajitoe uhai wake.
Want to surrender his wellness.
Yesu Kristo atoe mwana wa pekee
Jesus Christ. Want to surrender his only begotten Son.
kwa ajili yako wewe na mimi mwenye dhambi.
For your second eye, sinners.
Maana Mungu hakutaka tuishi katika hukumu ya dhambi.
Because God didn't want that we live in condemnation of sin.
Ndio maana akamtoa Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua.
That is why he gave his only begotten Son, Jesus, to come under the sun here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hatuko hapa kwa bahati, tuko hapa maana sisi ni chaguo la Mungu.
So we are not here by chance. We are here because we are the elect of God himself.
Mungu amekuchagua uirithi dunia kwa mema, tena urithi ufalme wa mbinguni.
God has chosen us that we inherit the world of good things. Again, we inherit the kingdom of heaven.
Kama utatega masikio yako kusikiza la Mungu na kuenenda linavyotaka.
If you will be attentive to listen to that of God and walking as it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu wetu kwa usalama na ulinzi.
So we thank our God for the safety and security.
Hali ya maisha si ile vile
The lifestyle is not that easy.
tena, mwaka ukiwa haukuiva vile.
And the year we didn't harvest good that way.
Kwa hivyo lazima mkae mkiwa kila mmoja anajishughulisha.
So you must sit down and be committed somewhere.
Usikae wasema kuna ndugu yangu, kuna sijui babangu, sijui kuna nani.
Don't sit down and say you have your relative,
Msichana, mvulana, umezaliwa, umeozwa, tena watazama mama, watazama baba.
boy, girl, solemnized. Then you're expecting from your parents to serve you.
Kila mmoja awe na shughuli ya kujishughulisha apate riziki.
Everybody to be committed. Be committed to get something for yourself.
Amen.
Amen.
Sio humu wokovuni maishani wategemea ndugu yangu aliandikwa kazi, nikipungukiwa nitaenda kwake.
Don't be here. Don't be in salvation in life depending on your brother. When I like, I'll go unto him.
Huyo ndugu yake hana family, ndugu yako ana family, inataka kula.
Doesn't he have a family with him? Your brother has a family. You want to eat.
Kila mmoja awe na njia ya kutunza familia yake.
Everybody to be committed to feed his family.
Amen.
Amen.
Na tumefunzwa mengi
And we've been taught a lot.
mengi mengi mengi.
A lot and plenty.
Ndio mimi huwa nasema kila saa, nawakumbusha, tunakumbushana.
That's what I normally say every time. I'm reminding you. We are reminding ourselves.
Kwa hivyo Jumapili ya leo, hata mimi sio mhubiri, hata Pastor Smith sio mhubiri, mhubiri yuko.
So this Sunday, I'm not the speaker of the day. Pastor Smith is not the speaker today. The preacher is there.
Haleluya. Na nakusihi sana kwa jina la Yesu, hapo ulipoketi sikiza kwa makini, sikiza kwa makini, usitake kuona, wewe sikiliza, tega masikio.
Hallelujah. And I ask in the name of Jesus, wherever you're seated, listen attentively. Listen attentively. You don't seek to see. Listen.
Injili haizeeki, hata kama ilihubiriwa miaka ngapi iliyopita.
The gospel never grow old. Even if it was preached long time ago.
Ukijaliwa ufahamu kule moyoni na kusikiliza.
When enable the understanding in your heart to listen.
Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 14, tunamhubiri, atatuhubiria leo.
This is a Sunday, 14th. We have a preacher preaching to us this particular day.
Amen.
Amen.
Ni siku tunakumbuka baba yetu mchungaji Musa Idi.
This is a day we remember our father Musa Idi.
Siku kama ya leo tarehe 14 alituacha.
A day like today, he passed on 14th.
Tarehe 14 mwezi kama wa leo
14th, a month like today,
2013 alituacha akaenda mbinguni.
2013, he left to heaven.
Na alituonya sana, alitufundisha sana.
And he warned us a lot. He taught us much.
Yeye mwenyewe akiwa
Himself,
Anajua ametoka wapi.
knowing whence he came from.
Aliishi maisha ya fedheha kupita sisi sote,
He lived in dismay more than all of us here.
lakini kwa kuvumilia na kuongozeka na kuonyeka na kufundishika na kukaa miguuni mwa mwanzilishi akachongeka mpaka ameacha mji.
But through being patient and being guided and receiving warnings and being teachable and abiding in the feet of the founder, he was hewed till he has left a home.
Na sisi ametuonya kwa bidii sana.
And he has warned us a lot.
Hata mimi leo niwe na sura ni kwa maonyo yake.
Today I'm good by his warnings.
Wengi walimkimbia, wanataka kusifiwa kila saa, lakini Bwana akanijalia fahamu kumuelewa kwamba huyu baba maonyo yake hata aniite shetani ananipenda.
Many fled away from him. They wanted to be glorified every time. But the Lord enabled me the understanding to understand with the Father his warnings and call me the devil. He loves me.
Na nilipofahamu hilo ndio nikaanza kumsikiliza, ndio nikachongeka.
When I knew that, I listened to him more. Then I was hewed in shape.
Leo najua nitokako na niendako.
Today I know my direction.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo leo ni siku ya kumwenzi baba yetu mchungaji Musa Idi.
So this is a day to remember him. Our father Mchungaji Musa Idi.
Siku kama ya leo tarehe 14 Julai,
A day like today, 14th July, after teaching us for 15 years, he passed on and went before the heavens,
baada ya kutufundisha miaka 15 alituacha akaenda kwa Baba, akiwa ametuonya na kufundisha na kufundisha na kufundisha, na aliyejaliwa kupokea maonyo yake na mafundisho yake alichongeka kama mimi.
having warned and taught us deeper. And whoever was unable to receive his warnings and teachings had good shape like me.
Ndio mimi kila mara huwa nasikiliza kanda zake,
That's why every time I listen to his test,
ndio tuna mkanda tutausikiliza mpaka mwisho, mpaka tuombe na yeye.
that's why we're still here too, till we pray with him.
Popote ulipoketi, sikiliza makini sana,
Wherever you're seated, you listen attentively.
sikiliza kwa makini sana.
Listen attentively.
Amen.
Amen.
Sikiliza kwa makini sana, utatoka hapo umepata kitu.
Listen attentively, leave this place with something with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maonyo yake na mafundisho yake, waliojaliwa kusikiliza walichongeka na wakachongeka wakachongeka.
His warnings and his teachings, those who are unable to listen were hewed, and they were hewed again, and hewed again.
Ndio mimi nashukuru sana kwa maonyo yake na mafundisho yake.
That's why I'm really grateful for his warnings and teachings.
Siku moja aliniita shetani hapa, huyu Rimba amekuwa shetani, atoke hapa aende zake.
One day he called me the devil right here. Rimba has become the devil. Let him live and go his way.
Bwana akanijalia kumpokea.
The Lord enabled me to settle.
Niende wapi?
Where else should I go?
Maana yeye mwenyewe naye alionyeka.
Because he was warned himself.
Wewe wataka utukufu, utukufu waitwa wa ajabu.
You want glory, glory, to be called wonderful.
Alitufahamu sana baba yetu.
He really understood as our father.
Kama mlikuwa mmesahau, leo tunamuenzi.
If you had forgotten, today we are remembering him.
Hakuna mhubiri alionya kama yeye.
There's no preacher who warned like he did warn.
Alikuwa na maonyo marudufu.
He had plenty of warnings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutamsikiliza mchana wa leo.
So, we listen to him this afternoon.
Popote pale ulipoketi, sikiliza kwa makini sana.
Wherever you're seated, listen attentively.
Kijana sikilizeni makini.
Boys, listen attentively.
Wasichana sikilizeni.
Girls, listen attentively.
Akina baba sikilizeni.
Fathers, listen.
Haleluya. Na naomba Mboya uweke sauti ya kutosha.
Hallelujah. And boy, you give us enough sound.
Mlio nje, hata kama uko wapi, sikiliza kwa makini.
Wherever you are, you listen attentively.
Tunamwenzi baba yetu.
We are remembering our Father.
Siku ya leo imeanguka siku na Jumapili tuko hapa.
This a day, again a Sunday, we are here.
Miaka yote inaangukia siku ya katikati ya wiki.
All the years, it's normally midweek.
Ni familia yake ndio inamuenzi huko nyumbani.
His family is remembering him at home.
Lakini madam leo imeanguka siku ya Jumapili na tuko hapa, leo ni siku ya kusikiliza.
But so long as today it's a Sunday, and we are right here, this is a day to listen to him.
Tumkumbuke maonyo yake na neno lililohubiriwa katika nguvu za Roho Mtakatifu halizeeki, halizeeki.
We remember him, his warnings, and the word preached by the Holy Spirit
Ukisikiliza unaokoka siku zote, unaokoka, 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 unaokoka.
will never grow old. You shall be saved.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Na kuomba, sikiliza, sikiliza baba yetu huyo.
I ask you to listen. Listen. Our Father here, he really shaped me.
Mimi alinichonga, nilikuwa namkimbia hapo kwanza, lakini baadaye nikafahamu ukali wake na maonyo yake ni ya kuchonga mtu.
I was flying away from him. But one day I understood his harshness and his warnings are there to shape you good.
Ukijaliwa ufahamu, hata huu mtu utakuwa mtu, hata una mbele wala nyuma, utakuwa na mbele na nyuma.
When enable the understanding, if you are nobody, you'll be somebody. If you are destitute, you'll have something precious with you.
Haleluya! Hata huna kitu utakuwa na kitu.
Hallelujah. You have nothing, but you'll get something out of him.
Kila upumbavu utaondoka na kila ujinga utaondoka.
All the foolishness will go away. All stupidity will go away.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, mko tayari?
Are you ready?
Tunamuenzi, tunamuenzi, tunamuenzi.
We are remembering him.
Haleluya!
Hallelujah.
Kijana, tega sikio.
Boys, be attentive.
Leo tunamuenzi baba yetu.
Today we are remembering our Father.
Hata mimi leo sitaki kuhubiri leo.
I don't want to preach today.
Ni siku yake tumkumbuke.
This is his day. We remember him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya! Ndio mimi huwa nawaambia saa yote leo, kila saa nawaambia tunajikumbusha, tunakumbushana, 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 tunakumbushana.
Hallelujah. I normally tell you every day. I normally tell you we remind ourselves. We are reminding ourselves. We remind each other. We remind each other. We remind each other.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen.
Amen.
Na kuomba tega kwa masikio kabisa ujumbe wa leo.
I ask you to be very attentive to this message today.
Una uhai ndani, una uvivio ndani, una ufifio ndani, una ufufuo ndani.
There's something in. There's a revival in that. There's some revival in there. There's resurrection in there.
Natoka hapa umepata ufahamu, na hutakuwa wewe yule, maana uhai uko ndani ya hilo neno.
We live here having got the understanding. And you'll no longer be the same. Because the wellness is in that word.
Karibu sana watu wa mitambo.
Welcome so much, our media team.
Bwana si wapendwa, nyinyi ni watu wa ajabu sana,
You are very wonderful people
maana mwampenda Bwana.
because you love the Lord.
Mungu awabariki sana.
May God bless you very much.
Shetani hufanya mtu mlegevu ili asiwe na kitu.
The devil makes one to be lax so that he doesn't have anything.
Ukiambiwa ile kweli unapinga,
And if you are told the truth, you oppose it.
unaambiwa ili uwe na kitu,
You are told so that you may have something.
na unaonywa ili uwe na kitu, na unafundishwa ili uwe na kitu, na unakemewa ili uwe na kitu.
And you are warned so that you may have something. And then you are taught so that you may have something. You are rebuked also so that you may have something.
Oh, watu wanipende.
And you say, people don't love me.
Nipendwe basi na nini mimi Musa?
What do I have to be loved anyway?
Nipendwe na kitu gani?
What do I have to be loved?
Lakini kule kuambiwa wewe mjinga,
But if I'm told you are ignorant, you're spoiled,
uliharibika, alafu nipende, napewa kitu na Mungu.
and then I love, I'll be given something by God.
Ndio sababu tuko hapa.
And that's why we're here.
Huna kitu tena unataka utambulikane.
You have nothing and still you want to be recognized.
Jiulize, nitambulike na nini?
You ask yourself, for me to be recognized, what do I have?
Sina chochote.
I don't have anything.
Sasa sikiza walio na kitu ili nao upate kitu.
Now listen to those with something so that you may get something also.
Mama mmoja atakuwa na damu miaka 12.
One lady bled for 12 years.
Akaenda kwa waganga, kwa matabibu
She went to physicians and the doctors
kutafuta kitu, uponyaji.
looking for this, for the healing.
Sio chasema hakupata.
The book says he didn't get.
Aligharamika kwa mali nyingi sana.
He had to bear the cost with so much wealth of hers.
Ndiyo hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Then her condition worsened.
Na wewe kama unakuja kwa Mungu, unakuja kwa Yesu kila siku,
And while you're coming to God, you come to Jesus every day.
hii hali yako inapungua au inazidi?
Is your condition increasing or decreasing?
Ikiwa inazidi, ungeleka waganga.
If it is increasing, then you still with physicians.
Usidanganye hapa.
Don't deceive yourself here.
Imani yako ingele kwa waganga,
Your faith is still with the physicians
maana huko ndio kunazidi huko.
because that's where something is.
Chochote kinachozidi ungele kwa waganga au ungele mudhambi,
Whatever increases, you're still with the physicians or you're still a sinner.
si hapa.
Not here.
Aliposikiza ya Yesu,
When she listened to the words of Jesus,
habari za Yesu tu,
about Jesus,
hata kuwekwa mkono, alisema moyoni,
no hands were kept on her. She said in her heart,
niliyoyasikia mimi
what I have heard,
sijayasikia dunia hii.
I've never heard them anywhere on this earth.
Akagusa upinde wa Bwana Yesu, damu zake zikakoma.
She touched the hem of the garment of the Lord Jesus and her bleeding ceased after 12 years.
Miaka 12. 12.
12 years.
Wacha damu kukauka, zatoka tu,
When the blood was still coming out, just oozing out, just oozing out.
zatoka tu, zatoka tu. Haisemi maji, damu.
Doesn't talk of water, it talks of blood.
Hii hali yako inayozidi, inazidi, inazidi, inazidi.
Now this state of yours that increases, it's increasing, it's increasing, it's increasing.
Uliingia humu usifanye mchezo.
If you entered here, don't joke.
Uliingia hapa na kudharau hii kanisa, kudharau hata wahubiri.
You came here while despising this church, despising even the preachers.
Kama mudini ulijiona we ni mudini kupita wote,
If you are religious, you found yourself more religious than all people.
ukaona watu tu wajinga wajinga,
And you saw people who are ignorant around here.
lakini hawako bure hapo, walisikia habari za Yesu
But they're not here in vain. They're hearing about Jesus.
wakagusa, wakapona.
They touched. They were healed.
Wewe hata kule kugusa unaona ni kupoteza wakati.
While you find touching is a waste of time.
Wataka tu mambo yako yatengenezwe uende zako.
You just want your things to be amended very well so that may go your way.
Dada moja juzi alienda ugenini,
One sister recently went to visit somewhere.
akaambiwa,
She was told, what?
na hii sura yako namna hii,
And this face as you are,
kuna mafuta siku hizi, ukipakwa utazidi.
there's some oil these days. If you smear it, it'll be very good.
Akatengezwa nywele,
Okay, her hair was plaited.
alafu wenyewe akaenda kalala,
And then they went to sleep.
akayachukua tena akamimina akajipaka.
She took again the type of oil and smeared on herself.
Hawajui yeye yapakwa kiasi,
She didn't know there was a limit to the smearing of that oil.
akamimina kabisa,
So she poured it on her head very well.
wacha kichwa kiwake moto.
Then the head started burning.
Akaanza tena, Yesu, Yesu.
She started crying and calling Jesus.
Yaliyo huko mashaka yake yanazidi,
But what there is there, the problems are always increasing.
yanazidi ndugu zangu.
They're increasing, my dear brethren.
Hata wewe uache mumeo
And for you to leave your husband
ufate mume wa porini,
and follow a woman, a man of the bush, that one will surely increase.
atazidi huyu. Ufate mke wa porini, atazidi huyu.
Follow a woman in the bush, that will increase also.
Chochote kile kisicho cha kweli kinakudanganya hadi kinazidi
Whatever is not of the truth, it deceives you, but this will increase,
kupita kule kwako ili kikunyonge.
passing your place, so that it may strangle you.
Kaa hapa kwa Yesu ambapo watu hupumzika,
Stay here, the place of Jesus where people get rest.
wasumbukao hupumzika,
Those who suffer will get rest.
wanaolemewa hupumzika.
Those who are heavily burdened will get rest.
Ni kwa Mungu peke yake.
It's only to God. That's all.
Msisahau na watoto wenu.
Don't forget, with your children,
Wakristo wa saa hii hawajui kuomba,
Christians who don't know how to pray at this time,
si kama wale wa zamani tu wanajua kuomba, lakini nyinyi wa leo hamjui kuomba Mungu.
not like the old ones who knew how to pray. But you Christians of these days don't know how to pray to God.
Mwajua kuja kanisani na kutoka na kuenda tu,
Just get into church and depart and go away.
hamjui kulilia Mungu kwa shida zenu.
You don't know how to cry to God for your problems.
Hata hujatoka machozi kwa shida zako.
In fact, I've never shed tears for your problems.
Hezekia akawa katika hali hatari,
Hezekiah was in critical condition.
akaambiwa
He was told
na Isaya, wewe utakufa, tengeneza mambo ya nyumbani mwako, maana hutapona.
by Isaiah, you will die. Amend the affairs of your home because you won't be healed.
Hakumwambia omba, alimwambia tengeneza mambo ya nyumbani mwako.
He didn't tell him to pray. He told him to amend the affairs of his house.
Akawa amefundishwa kuomba, akalilia Mungu sana, akalilia Mungu sana.
Then he had been taught how to pray. He cried to God very much. He cried to God very much.
Mungu akamponya, akaongezwa miaka 15.
God healed him. And 15 years were added to his life.
Iliwekwa humu kwa nini?
Why was it recorded in the Bible?
Mkristo ujue kuomba Mungu,
So that as Christians we should know how to pray God.
hata kama uko hali hatari ile,
And whatever critical condition you might in, when you're completely destitute, prayers will make you
huna mbele huna nyuma, maombi yatakufanya uwe na mbele na uwe na nyuma
to have something forward and something behind you.
yako mwenyewe binafsi.
Your own prayers personally.
Hana hazai.
And I was barren.
Aliacha maneno ya mama wengine na watu wengine, Maradio nasema nini?
She did away with the affairs of other ladies and some other people. And what the radios were saying.
Utumbo sijui uligeuka, ulilaniwa, ulifanywa nini?
Maybe the intestine was turned. It was cast and whatever it was done to it.
Alijua kulilia Mungu.
She knew how to cry to God.
Akamwambia nabii.
She told the prophet.
Nabii amwambia, wewe utalewa hata lini?
The prophet told her, for how long will you keep on drinking?
Akasema, mimi ni mwanamke niliyemimina moyo wangu
She said, I'm a woman who is pouring her heart
kwa Bwana, si kwa watu.
to the Lord, not to people.
Nimimina kwa Bwana.
I poured my heart to the Lord.
Mengine, ndugu zangu, yanataka machozi yako.
But some things, my brethren, need your tears.
Unatafuta Mungu kawaida kama wengine.
You're looking for God ordinarily like others.
Yanataka machozi yako.
But that needs your tears.
Uko peke yako, uko wapi?
You're alone. Maybe whatever may be, you feel very sorrowful.
Unasikia huzuni, maana una mzigo, mwanzo una mzigo.
First of all, you have a burden.
Una mzigo ya watoto wako, wajukuu zako, una mzigo, una kazi, biashara yako imefilisika.
You have a burden for your children, for your grandchildren. You have a burden. You have no job. Your business is bankrupt.
Ndio kaambiwa njooni kwangu msumbukao.
That's why Jesus said, come to me if you suffer.
Mwingine mzigo wake ni kusumbuka tu.
Maybe somebody's burden is just to suffer.
Tena wewe unajichukua kawaida.
In fact, then you take you very ordinarily, take yourself so ordinarily.
Si unasumbuka, unasumbuliwa na watoto,
But you're suffering. You are disturbed by the children.
unasumbuka, una maisha mazuri.
You're suffering. You don't have a nice life.
Hao wenye maisha mazuri unawafuatia nini?
And then why do you follow those people with good, nice lives?
Hapo nje, hapo nje, wenda hapo nje.
But outside there, when you go outside there,
Nyinyi ambao hamna kazi na nyinyi ambao mna biashara zenu,
you who don't have jobs, and you who have some businesses,
ili uwe na kitu, wacha marafiki hao nao kufuata hao.
for you to have anything, then leave the friends who keep following you.
Ukitaka kuchuma usiwe namna hiyo.
If you want to gather any wealth, don't be like that.
Dunia ni ngumu. Mimi nawaambieni, kila mtu ang'ang'ane na hali aliyonayo mwenyewe.
The world's very hard. I'm telling you, they let everybody struggle with the condition he is in.
Msiwe makupe.
Don't be like ticks.
Serikali ya Tanzania,
I'm talking like a Tanzanian.
Nyerere alituambia baba yetu, hakuna kupe mdogo, kupe ni kupe.
Nyerere, our father, told us, we don't have any small tick. A tick will always be a tick.
Na akiingia pale mkiani hatoki, yuko amejificha hapo.
And if he gets into the tail, doesn't come out, he hides himself there because he knows there's some fat in there.
Maana najua kuna mafuta hapo. Haumi kila mahala, analenga lenga zile sehemu sehemu zile.
It doesn't bite everywhere. He aims at those areas.
Unakaona kandi,
You find it having swelled.
si damu yake, ni ya mtu.
It's not its own blood, it's some other person's blood.
Maisha ya kunyonya nyonya, kunyonya nyonya, kunyonya nyonya, kunyonya nyonya.
A life of sucking and sucking and suckling.
Kimbieni,
Run away.
heri uwe hadui uone.
You better be an enemy. You'll find.
Mkiona mwenzenu amepata kaakiba, mpeni nafasi,
But you find your colleague having got something, give him some chance at least.
mfundishe,
Teach him.
afiche fiche ngaa afungue kioski ngaa.
So that he may hide to start a kiosk at least.
Kile kilichopatikana leo kinarambwa kesho, leo leo.
But whatever is obtained today is licked up today, tomorrow, right today.
Huo ni utoto, si utu uzima.
That's childish, not adulthood.
Kwa hivyo mizigo.
Therefore, burdens.
Juzi niliamshwa usiku nikasikia huzuni sana,
I was woken up a night last time. I felt very sorrowful indeed.
maana simu zinaingia, niombe, niombe.
Because phone calls come upon me. Pray for me.
Hata semi nimeomba, niombe, mchungaji, niombe, mtoto wangu yuko hivi, niombe, hali yangu yuko hivi.
Doesn't say I've prayed. Pastor, pray for me. Oh, my pastor, pray for me. My state is like this.
Nasema sasa kweli hawa ndugu huwa wanaomba?
I said, now, do these brethren surely pray?
Hawaombi.
They don't pray.
Huyu mama aliomba, kalia sana,
That lady prayed. She cried very much.
Mungu akampa haja ya moyo.
God gave her the desires of her heart.
Mungu ataka kuona una mzigo, uache maneno mengi, uwe mzigo.
God wants to see if you have a burden. Stop prating about that burden.
Chochote ambacho huna ujue huo ni mzigo, uchukue mzigo
Whatever you don't have, you should know that's a burden. Take that burden
na umpe Bwana Yesu.
and give it to the Lord Jesus.
Uende kwa Bwana Yesu kwa imani.
And come to the Lord Jesus by faith.
Hata leo atakuchukulia
And even today, He'll take it away from you.
na atakupa mwepesi.
I'll give you a very light one.
Mzigo wake ni mwepesi.
His burden is very light.
Uone njia zako zimefunguka kila mahala.
Then you find your ways being set free everywhere.
Hiyo missionary aliniambia hivyo.
That's what missionary told me.
Akasema Yesu wangu si Yesu wa mizigo.
He said, my Jesus is not Jesus of burdens.
Yesu wangu ni wa kupumzisha.
My Jesus gives rest.
Ukiona wewe na mizigo si Yesu.
If you find yourself having burdens, that's not Jesus.
Anakuambia kuna laana fulani na dhambi fulani hapo.
I'm telling you, there's a certain sin or a certain curse.
Utengeneze.
Amend that.
Uje kwa Yesu ambaye hana mzigo.
And come to Jesus who doesn't have any burdens.
Kwa hivyo Yesu wa hapa si wa mizigo.
Therefore, Jesus of this place is not of burdens.
Yesu wake mwanzilishi si wa mizigo.
The Jesus of the founder is not of burdens.
Ni shuleni si mzigo.
Maybe in school, it's not a burden.
Ukimpa Yesu mwana wa Mungu.
If you give them to Jesus, the Son of God.
Mhubiri 7:17.
Preacher chapter 7, verse 17.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Be not overmuch wicked, neither be thou foolish. Why shouldest thou die before thy time?
Hili neno nisikia mtumishi wa Mungu akifundisha sana.
Now, had the servant God really teaching this thing?
Missionary.
Missionary.
Uovu na dhambi.
Wickedness and sin.
Dhambi ni mbaya pia, inaua.
Sin is bad, all right, and it kills.
Lakini uovu
But wickedness
huua mtu haraka.
kills somebody very quickly.
Uovu.
Wickedness.
Uwe muovu.
You become wicked.
Muovu hasikii mtu.
A wicked person doesn't hear anyone.
Haonyeki.
Cannot be warned.
Umwambie asiende kule asiende.
If you tell him not to go there, he'll go.
Muovu.
A wicked one.
Yeye amekusudia uovu tu.
He is determined to perform his wickedness.
Hafurahishi mtu.
He doesn't please anybody.
Hajengi babake, hajengi mamake, hajengi ndugu zake, hata kwa family anajulikana huyo mtu si mtu.
He doesn't edify his father. He doesn't edify his mother. He doesn't edify his siblings. Even to the family, he is known that that man is no good.
Utasikia matanga hapo kwao.
You'll hear funeral at his place.
Tena ya kusikitisha sana.
And very sadness indeed.
Maana haugui.
Because he never falls sick.
Haugui.
He doesn't fall sick.
Anakufa hata mtu anatazamiwa.
He dies when people are expecting.
Pengine ana elimu nzuri sana.
Maybe he's very highly educated.
Ana cheo hata kazini.
He might have a good rank in his job.
Ana mali nyingi.
He has lots of wealth.
Huyu mtu anaziacha ghafla.
But this man leaves such wealth very suddenly.
Alikuwa na nini huyu?
Now what's wrong with this man?
Oh, amerogwa.
Oh, he's been bewitched.
Amerogwa.
He's been bewitched. Oh no.
Ndugu mwovu, dada mwovu, mzee mwovu, kijana mwovu.
It's a wicked brother or a wicked sister, a wicked old man, a wicked young man.
Sasa kitu kimewekwa pale, usipite.
The thing is kept there. Do not overtake it.
Umeletwa Jumapili ya leo, usipite.
You've been brought here this Sunday not to supersede it.
Maana mambo mengine yafanyika hujaonywa.
Because some things are done, but you haven't been warned.
Oh, unaachwa tu endelea, maana hujaonywa.
Or you are left to go on because you have not been warned.
Lakini leo unaonywa usipite.
But today you are warned, don't overtake that.
Unaweza kubeba mabangi unapita.
You can carry opium and still pass.
Unabeba vitu vizuri unapita.
You can carry some illegal things, but you still pass.
Hata umejaza lori lako unapita.
In fact, you fill your lorry lot, but you're passing.
Unapita tu.
You just keep on going.
Unapita tu.
You just go.
Lakini ukipita kiasi unaona polisi.
But when you go above the limit, you'll see the policeman stopping you.
Pengine ulikuwa ukiwahonga.
Maybe you used to bribe them.
Ukiwahonga.
You bribe them.
Ukihonga.
Used to bribe.
Ukihonga.
Used to bribe.
Ukihonga.
Used to bribe.
Hey, wanafika leo hawasikii.
Then when you get there today, they won't hear you.
Ni mzee.
They say, old man,
Jamani, ukitaka kutia mfuko bwana, hapana.
if you want to put your hand in your pocket, they say, oh no, man.
Wewe utakwenda kusema mbele.
You go and say this out ahead there.
Utakwenda kusema mbele.
You go and speak this out ahead there.
Lakini bwana,
But please, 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 please.
utakwenda kusema mbele.
Oh, you go and say these things ahead there. What?
Mbona leo wasikii leo?
Why don't they hear today?
Tena Rafiki yetu kila siku huyu.
But he's our friend every day.
Utakwenda kusema mbele.
He says, no, you say these things I hate there.
Si huyo, si polisi, si nani.
It's not him. It's not the police. It's nobody else. No.
Umepita.
You have superseded now.
Umekuwa muovu kupita.
You become wicked more and more exceedingly.
Oh, mke wangu anipendi, mume wangu anipendi, amekuwa siku hizi sijui amekuwa vipi.
Oh, my wife doesn't love me. My husband doesn't love me. I don't know how he is these days. No.
Tulia.
Just stay calm.
Una hali ambayo umepita.
You have an exceeding situation.
Na mashetani wanajua.
And the devils know that.
Unajua tu mtu
They know if this one exceeds, if he exceeds the limit,
akipita kiasi ataondoka hapa dunia hapa.
he'll depart from this earth.
Hapa dunia panakaa watu ambao
On this earth will stay people
wana kiasi.
who have a limit.
Mnachechewa na mashetani.
You are incited by devils that you may go above the limit.
Mupite kiasi. Mupite kiasi ndugu.
You exceed, brother.
Juzi ndio unakuwa na mtoto hapa, hata harusi ni kesho.
The child was taken away from us, whose wedding we just, she was quite all right.
Mtu mzima mwenyewe, mzima, mzima.
In fact, she was quite whole, very whole indeed.
Mzima. Harusi ni kesho jamani.
That wedding is tomorrow day.
Tumekula karamu, chochote.
Eating, we ate the pre-wedding party,
Masanduku, kila kitu, gharama zote.
and the suitcases and everything and all the costs.
Tuangalie kuna nini.
Well, let's look around. What's wrong?
Yamewekwa humu.
They're written in here.
Usiwe muovu.
Don't be wicked,
Pita kiasi.
supersedingly or exceedingly.
Hujali, hujali.
You don't care. You don't care.
Kuna huzuni huko sehemu zingine sana.
There's some sorrows in some other areas.
Huyo mama jana nipigia sema mimi hata sijui nifanye nini.
That lady called me on the phone and said, I don't know what to do.
Sijui nifanye nini.
I don't know what to do.
Kampa maonyo, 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 maonyo.
I gave him some admonitions.
Maonyo.
Admonitions.
Ayubu aliondokewa na watoto wake 7 siku moja.
Job was bereaved by his children, 7 of them in one day.
Ilikuwa ni huzuni kubwa sana.
That was very great sorrow indeed.
Lakini mara Mungu akamjalia kwamba alikuja uchi
But then God enabled him to say, he came here naked.
na atarudi uchi.
I'll return there naked.
Mungu alimpa na Mungu amechukua.
God gave him and God had taken away from him.
Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, kuwa muovu, uwe muovu, na tena lingine usio mpumbavu.
Therefore, ask you, my dear brethren, being wicked, to be wicked, and then you don't be ignorant.
Mwingine ni muovu, mwingine ni pumbavu.
One is wicked, another one is foolish.
Mahali umeambiwa usiende, unaenda.
You go to a place you're told not to go.
Yale ya kukuokoa huyataki, utaka yale yasiyokuokoa.
You don't want things to save you. You want those things we don't save you.
Usiende na marafiki hawa, ndio unaenda nao.
Don't go with his friends and the ones you go with.
Uonyeki.
You cannot be warned.
Hata babako msikii, mamako msikii, na akili zatoka pale.
You don't hear even your own father. You don't hear your own mother. And the understanding will come from there.
Siku nyingi zatoka pale.
Many days will come from there.
Kwa babako na mamako ukae siku nyingi upate heri hapa duniani.
From your father, from your mother. You dwell for many days. You get blessedness on this earth.
Mpumbavu hayo huyataki.
As a foolish person, you don't want those things.
Huyataki.
You don't want them.
Juzi nimewaambia watoto wenu nakuja kanisani.
I asked the other day, do your children come to church?
Yesu aliulizwa, ndugu zako wanakuita.
Jesus was told, your brothers are calling you.
Akasema hapana, ndugu zangu ni hawa hawa.
He said, no, these are my brethren here.
Hawa wanaosikia Injili ndio baba zangu, ndio mama zangu.
These ones who hear the gospel, and they are my fathers and they are my mothers here.
Si kama nawakataa, lakini mbona hawasikii Injili?
Not that I'm refusing them, but then why don't they hear the gospel?
Kwani aliyekuharibu hata leo unajijua mimi niliharibiwa ni nani? Si rafiki yako?
If you are destroyed, you know who destroyed you.
Si ndugu, ni rafiki zako.
It's only your friend. For you to repent through your friends.
Usiwe, tusomee ndugu, usiwe.
Read for us, brother. Don't be.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Be not overmuch wicked, neither be thou foolish. Why shouldest thou die before thy time?
Mwingine udereva, vipi, mambo ya barabarani hujali.
There's another one. Maybe you're a driver, whatever you may be. You don't care about the road.
Hujali.
You don't care about the road rules.
Ukitoka unajitokea tu, ukitoka kitoka.
You just get out like that. You just move out like that.
Hata watu wanakuambia lakini huyu mtu akili zake ni nzuri kweli.
But people say, now what's wrong with this man? He's understanding good.
We.
Now look you.
Uone mbele.
Don't you see out there?
Unaonyeshwa mikono.
People show you the signs of the hands,
Wewe nao unakazana tu ni.
and you just insist on going.
Unakuta mtu amefinywa.
You find one having been pressed.
Kwa hivyo wengine, ndugu zangu,
Therefore, some, my brethren,
elimu unayo sana ya kukufaa, lakini imeharibiwa na upumbavu.
you are educated all right, very much, of very good benefit to you. But then, it's been spoiled by the foolishness.
Haya, huyo mwana amezingirwa na wasichana,
Well, that child is surrounded by girls.
hata walimu wakaona hayo mapicha, anafukuzwa
If the teachers see those pictures, she'll be chased away together with the girls.
pamoja na hao wasichana. Wakati wenu bado umechukua kafika baba, umekwangura kila kitu.
Your time is not yet. You've taken the school fees from your father and taken away everything.
Sasa mwende mkashikamane huko, safari safari hizi, mwenda Voi, nafasi imepatikana sasa.
Then you go on these trips. You go to Voi, you got a chance there to stand with girls.
Mwenda baharini, nafasi imepatikana sasa.
You go to the sea, a chance has been obtained now.
Nikaona ni mwanangu wewe tafuta mbingu ya kuingia,
If you find that is, if you are my child, you better look for heavens to get into.
hata si ile iliyo na Yesu.
Not that one with Jesus.
Maana nitaenda mpaka huko kwa Yesu, niseme Yesu wacha nimpige huyu, na ataniambia atandika yeye.
Because I'll go even to Jesus and say, Jesus, just let me beat him. And he'll tell me, just go ahead and whip him.
Wewe unacheza,
You're joking.
basi cheza.
You go ahead and joke.
Maana upumbavu unakufanya uingie, uogopi kuna serikali, uogopi baba ni masikini, amejinyima, wewe msichana, wewe mvulana, unafanya kipumbavu tu.
Because foolishness will make you, you get into, you don't fear there's a government. You don't fear that the father is poor. He has denied himself as a girl, as a young man. You do things very foolishly.
Huu upumbavu utakufanya kesho ulie.
Now this foolishness will make you cry just tomorrow.
Niliambiwa nikasikia, sikuyatia moyoni.
I was told, I didn't hear. I didn't put these things into any attention.
Niliambiwa.
I was told.
Maana leo unajiona wewe
Because today, you're seeing yourself,
hakuna mbele litakalokuja.
there's nothing that will come from ahead of you.
Ndio upumbavu.
That's what foolishness is all about.
Huoni kuna kitu kitatokea maishani mwako.
You don't see there's anything that can appear in your life.
Huoni?
You don't see it.
Unasikia damu zako ni sawa kabisa, hali yako ni sawa kabisa, lakini onyo, warning,
You find that your blood is quite all right. Your state is quite all right. But then, the warning, warning,
usiwe mpumbavu.
don't be foolish.
Iko mbele yako imeandikwa usiwe mpumbavu.
It's right ahead of you. It's written, don't be foolish.
Fanya yote lakini usiwe mpumbavu.
Do all things, but don't be foolish.
Usiwe mpumbavu.
Don't be foolish.
Kuna jambo tatokea bila wakati.
There's a thing that will come just before your time.
Bila wakati.
Before your time.
Usiwe mpumbavu.
Don't be foolish.
Hata unacho cha kufanya ulale leo,
When you have something to make you sleep today,
upate chakula chako,
that may get you food,
ule ushibe.
that may eat and be satiated.
Hata kama ni njaa, si ni leo tu, kesho utapata riziki.
Even if it's hunger, it's only today you get the subsistence tomorrow.
Lakini upumbavu utakufanya ukagonge milango ya watu.
But foolishness will make you go and knock at people's doors.
Mwizi hataki kuandikwa.
A thief doesn't want to be employed.
Mwizi
A thief.
anataka kusema toa zote.
He just wants to say, give out everything.
Hata hakuzitolea jasho, anakuambia toa zote.
In fact, he never sweated for that. He says, give out everything.
Zile milioni zote ulizosikia jana unazo, zitoe zote.
All the millions that you had yesterday, give them out, a whole lot of them, if you want to live on this earth.
Kama unataka kuishi, zitoe zote. Na anaweza kuzipata hizo zote
And you can get all that money.
akitoka kona risasi ngi,
When he goes to another corner, The bullet comes to him, then he has missed the whole lot of it.
amezikosa zote, anaenda kaburini bila wakati wake.
He goes to the grave before his time.
Lakini upumbavu hamuonyeshi hiyo,
But foolishness doesn't show him that.
anakuambia ile ni bahati mbaya tu.
I tell you, that's bad luck.
Ni bahati mbaya.
Oh, that's very bad luck.
Unajitia moyo ni ya bahati mbaya, na wanaishi.
You encourage yourself, say that's very bad luck.
Kuna magonjwa hatari ni bahati mbaya.
They say there's some bad diseases. They say that because you are unfortunate.
Oh, ni bahati mbaya.
Oh, you are unfortunate.
Ukishikwa je,
What if you have it?
huna tiba.
You don't have any medicine.
Upumbavu unakuua, huna tiba.
Foolishness will kill you. No remedy.
Na uovu huko.
And wickedness is there also.
Usiwe muovu kupita kiasi.
You should not be wicked above your limit.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Be not overmuch wicked, neither be thou foolish. Why shouldest thou die before thy time?
Haya hayawezi kwenda kwa mashauri waombewe.
Now you cannot go for counseling and be prayed because of these things.
Ukisha kushikwa sasa, wewe unakufa tu.
Once you're attacked, you just die.
Utakapelekwa hospitali ya sijui ya Uingereza utakufa tu.
Even if you're taken to hospital in England, you'll still die.
Unapimwa mbwa, hata hatuoni.
You'll be examined and they say, oh, no, we don't see
Hatuoni.
anything here.
Sijui shida yake ilitoka wapi.
I don't know where the problem comes from.
Maana ulivunja sheria zote.
Because you broke all the laws.
Ujiangalie leo,
Just look at yourself today.
umiracle mpumbavu,
Are you a foolish miracle member?
umiracle mwovu kupita.
Are you a wicked, exceedingly, exceedingly wicked miracle member?
Mashetani anakusukuma upite dunia nzima.
The devils are pushing you to overtake the whole world.
Na umepita kweli.
And you have really exceeded it.
Ukiona husikii mtu umepita.
If you find don't hear anybody, you must have exceeded.
Umepewa cheo na ibilisi.
You've been given a high rank by the devil
Maana yeye alikufa kitambo yeye.
because they died long time ago.
Hana cha kuokoka yeye.
There's nothing of salvation in him.
Ndio yuko humu
He's inside here,
kulazimisha mtu atende dhambi, atende dhambi mpaka apite.
forcing somebody to commit sin and go on commit sin until he exceeds.
Unasikia huyo ameenda.
Then you hear he is gone.
Hata ukaomba hakuna maombi nafanya kazi.
Even if you pray, there won't be any prayers that will work.
Kwa hivyo Mungu anaona ndugu zanguni yale yanaendelea mapori mapori humu na manyumba manyumba humu.
Therefore, God is seeing, my dear brethren, what is going on in the houses and in the bushes.
Ndio leta onyo kwa watu wake.
That's why he brings a warning to his people.
Usipite, usipite, usipite.
Don't exceed it, don't exceed it, don't exceed it.
Kona ishara usipite, usipite.
You see the sign that don't exceed, don't exceed.
Punguza mwendo wako, punguza spidi zako hizo.
Not reduce your speed. Reduce your speed.
Utapata njia ya kutokea.
You'll get a way to get out through.
Usiwe na lazima kupita mahala papitiki.
You don't have to pass through a place that is impassable.
Watoto ambao hamsaidii baba zenu hata kufunga mbuzi,
Children, don't help your fathers, not even to tie a goat, even to tie one cow.
hata kufunga ng'ombe. Kumefika wakati mbaya.
You've come to a very bad time now.
Ukimwona mzazi wako ni mkali.
If you see your parent, yeah, he's so harsh.
Ni hii hali iliyoko duniani mbovu sana.
It's because of the reason this earth is so bad indeed.
Unamlazimisha akufanyie hili, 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 akununulie kiatu, akununulie nguo, maana uliona na rafiki yako juzi.
You force him to do this for you, this thing, and this thing, that he may buy a pair of shoes for you and buy clothes for you, because you saw all those things with your friend recently.
Babake alikuwa na nguvu, mamake alikuwa na uwezo.
His father was strong enough to do that. His mother was powerful.
Wewe unalazimika uwe kama wengine.
Then you're forcing yourself to be like others.
Kwani nyumba yenu iko kama ya wengine?
Is your house the same as that one of others?
Si Yesu mwana wa Mungu alizaliwa hori ya ng'ombe?
Jesus, the Son of God, was born in the manger.
Naye ni mwana wa Mungu na akazaliwa hori ya ng'ombe.
And he is the Son of God. But he was born in a manger.
Mwisho akapewa jina lipitalo majina yote.
Finally, he was given a name superseding all other names.
Kutotaka udhaifu ni hatari.
If you don't want weakness, you'll be in danger.
Kutotaka unyonge ni hatari.
Not wanting feebleness is very dangerous.
Utaona Mungu afanye kazi, maana hupendi yale ya kuokoa.
You'll find that God doesn't work because you don't like those things that can save you.
Hupendi kuonyeka, hupendi kufundishika, hupendi kukemewa,
You don't want to be warned, you don't want to be taught, you don't want to be rebuked.
hupendi kuambiwa muongo, hupendi kuambiwa mjinga kwa hili na upumbavu kwa hili.
You don't want to be said to be called a liar. You don't want to be told you're foolish here, you're ignorant there.
Kama asemaye ni babako ni mamako,
If the one saying this is your father or mother, it's all right.
ni sawa, uonyeke.
You cannot be warned.
Dada wa Mwanza juzi asema,
Manza's wife said the other day
mwanangu mmoja amevunjwa mguu na pikipiki.
that one of my children has his leg broken down by a motorcycle.
Nani? Saa ngapi? Asema usiku.
What time? I said at night.
Sijui alikuwa anaenda wapi huko.
I don't know where she was going to or where he was going to.
Mwenye pikipiki akamgonga.
He was knocked down by a motorcyclist.
Maana ni mlevi mwenye kuuza matumbako.
The child was drunk, was selling tobaccos.
Haya mguu hivi unataka 5,000 upasuliwe uregeshwe sawa.
Now it's needed to have 5,000 shillings for the leg to be operated and be put into normal position.
Wanalia hizo 5,000 ziko wapi?
Now where's the 5,000 shillings?
Za kuunda mubangi huyu aende akaunde. Nikamwambia mwacheni mwanzo ikato mguu mara moja.
To repair his legs. They said, no, leave him alone so that that leg can be amputated much at once.
Aende kitafuta bangi na mguu namna hii.
Then he goes looking for opium with one leg.
Mbona ambua heri uende mbinguni na mguu mmoja
And he said, better go to heaven with one leg, other than going with both, and then go to hell.
kuliko kwenda na yote alafu uende motoni. Namwambia mama, unasikia?
I told her, do you hear that, mother?
Haya, muache kwanza,
Okay, leave him there first.
tutaomba Mungu afanye njia.
We shall pray to God to open up the way.
Mtu halali yuko msitu msitu humu,
One who doesn't sleep is always in the bushes.
msitu msitu.
Always in the bush.
Wako humu watu waovu.
They're in here, evil people, some more work to do.
Wewe unajificha ficha humu.
And you keep hiding yourself in here.
Ukionywa nawe unatoa elimu yako na ukifundishwa hili, hiyo ndio kufanya hivyo ni upumbavu.
If you want, you give out your knowledge also. If you're taught this, that thing that makes you be like that is foolishness.
Mpumbavu ameandikwa humu humu humu.
Here for a fool, written here.
Unasema hata ukamutwanga na kinu hasikii.
It says, even if you pound him with a pounding stick, doesn't hear.
Unamtia mwenye kinu
You put him in the pounding stick and pound him, pound him.
upige kile kipwa bwa, useme amesikia.
You hit everything there. And you say he has heard.
Ni mpumbavu tena.
He remains foolish all the same.
Ndia beni ndia.
Real foolish indeed.
Ndia ndundu.
Very foolish.
Hii ndundu ni ndia ambayo imekomaa
This foolishness is very mature foolishness.
ya grade kabisa.
Graded, very highly graded.
Kidavida vangwa mkelu.
What do you call them, Davida? Mukelu?
Mukelu tena mukelu tena waputu.
Real Mukelu. Just too foolish.
Pamoja na putu ndani.
With togetherness and everything inside.
Ai! Hasiki.
He doesn't hear.
Hata kapata pesa leo hivi hivi.
Even if he gets money today, yeah?
Pesa ndizo hizi.
Here's the money.
Anapotea potea humu, akirudi ni yeye.
He'll get lost somewhere around here. When he comes back, he's empty-handed.
Akipata pesa tu umuoni.
Once he gets money, you don't see him.
Safari za Uingereza, safari za Nairobi, safari za wapi, asalimie kila mtu na kula kila michele na nini.
He starts traveling to England, he travels to Nairobi, he travels to other places. He'll visit everybody and eating every type of food that he can find.
Kesho enyewe
Tomorrow, he knocks at the door.
una nini?
What's wrong?
Hivyo nilivyo mimi hata na njaa kali wewe.
Oh, the way I am. Oh, no, no. And he's really in very hard hunger.
Njaa ya kijinga hivyo hivyo, wende ukakope.
Very foolish hunger. Also, want to go borrow something.
Ukakope vitu ambavyo hata huwezi kuvilipa kwa hilo tumbo lako la kijinga.
You go borrow things which you cannot pay for because of your foolish stomach.
Ujinga mpaka matumboni.
Foolishness up into the intestines.
Ukienda hotelini, haya haya haya, sijui njugu karanga.
When you go to a hotel, okay. I don't know, this is fried meat,
Karanga. Karanga, mchele mweupe na nini tena,
white rice, fried, what else?
mseto na mwingine pilao. Mtu mmoja anajaza kila kitu hapo.
One man heaping up everything there for him to eat.
Na iko ndizi ile na nini, ndizi ile ya Uganda, iko na matumbo iko
And you have those bananas also, Ugandan bananas, and okay, offal is there.
na maziwa lala iko.
And how about sour milk? Oh yes.
Watu hao wakaenda kukutana tumboni hawa, unahara.
When these people meet in stomach, you go on diarrhea.
Unauliza, na wewe ndizi ulikuja lini?
They ask, when did you come here, banana?
Na wewe matumbo ulikuja lini?
And you enter, you four. When did you come here?
Na wewe karanga nao ulikuja lini?
And fry, deep fry, how did you enter here?
Sasa mmeingiaje humu? Wana tumbo limechafuka.
And then the stomach is disturbed.
Oh, nimetiwa kitu.
Oh, something has been put into me.
Nimetiwa kitu na nani?
Who did that?
Na ni ujinga.
And it's foolishness.
Watu wamefilisika humu tena vibaya sana kwa sababu ya ujinga.
People are bankrupt in here, very badly indeed, because of foolishness, that's all.
Hukai tena ndururu, hukai.
You don't stay even with 5 cents. You don't stay with it.
Mjinga hata ukampa nini jamani, hata ukambariki nini jamani, hata ukamtengeza vipi, huyu alipitishwa ni mjinga,
Whatever you give to an ignorant man, whatever you bless him with, however way you made him, this one is just been made to be foolish.
hasaidiki.
You cannot help him.
Hata nyi wenyewe mnajua.
In fact, you do know it yourselves.
Mwingine anasema nimeolewa na mjinga, nimeoa mjinga, nimezaa wajinga, nyumbani kwangu sina mtu mwerevu, ni nyumba za huzuni na masikitiko.
One says, I'm married to a fool. I got married to a fool. I've given birth to fools. There's no clever person in my house. They're very sorrowful houses and many sadnesses.
Ukaweka kitu kiholela kimeenda kuuzwa kitambo,
If you keep something just only like that, they sell it straight away.
hamukai TV, hamukai radio.
No television, stay there. No radios, stay there.
Nyumba iliyo na mjinga hata milango itang'olewa, usikie go go go.
A house with a fool, even the shutters will be removed. You hear somebody, where's this shutter gone to?
Na mlango unaenda wapi? Nataka kutia mpya, nimeona huko Mwembe Tayari.
I want to put a new one. I've seen it at Mwembe Tayari, okay?
Unaona Mwembe Tayari?
You see at Mwembe Tayari?
Unajua kule bondeni kuna wale Waarabu ambao
But then you have those Arabs
kuna design ya amu.
who have some Lamu type of designs.
Nataka tia mlango kama Walamu.
We shall put a door here that be like Lamu.
Oh.
Oh, I see.
Hapa hata mtu wa mlango wa Lamu hapo
There will be no door like that of Lamu there.
utaona magunia tu yanapepea tu.
You'll see sacks that are dangling down there.
Uliuzwa kitambo.
The door shutter was sold a long time back.
Wanauza hata vitanda na magodoro.
They sell even beds and their mattresses.
Vilivutwa bangi vyote.
And they smoke opium out of all those things.
Mwisho utakuja kupigwa bei we mama. Unaona?
Finally, as a mother, you'll be auctioned.
Huyu ndiye mamangu.
This is my mother.
Anaitwa Mama Chacha.
Her name is Mama Chacha.
Bei yake ni nafuu tu.
I sell her very cheaply. What?
Wewe unaona unaotoa juu. Uliliwa kitena, alikula kitambo.
You find people pointing at you, but he ate the money a long time ago.
Alikula kitambo.
He ate that money a long time away.
Nyumba ya mjinga haikai kitu.
A house of a fool. Nothing stays there.
Haikai kitu ndugu.
Nothing stays there.
Kwa hivyo nawaomba wapendwa, tukiombea neno hili ndugu zangu,
Therefore, I ask you, my dear beloved, I'm telling you about this word, my brethren.
baraka ambazo tunazo, hata kubarikiwa kwa wajinga, fanikiwa kwa wapumbavu, kunakuwa hakuna maana.
The blessings that we have. But the blessings of fools, the being blessed of fools, it will be useless.
Hakuna maana.
It will be very useless.
Maana nayekwambia hata unashangaa mtu kama huyu
Because what I'm telling you, you're amazed that such a man, what is he saying?
anasema nini? Tumenunua kagari ketu kabovu,
We bought a junk of a car here.
Land Rover iko hapo,
The Land Rover is here.
ili kale kaliko kapya kakae.
So that whatever is new can stay.
Lakini kama ni ujinga,
But if it were about foolishness,
mchungaji mzima unatembea na vitu vya moshi moshi.
whole pastor moving around with very smoky cars. It's a junk of a car, this one. What?
Sasa kitu hiki hata ukaondoka duniani jamani, si uachie vitu vipya watu waharibu wenyewe.
Now then this thing, even if it depart from this earth here, what do you leave the new things to people? That they may spoil them on their own,
Wewe unatunza, unaitwa kutunza kule.
but you're taking care of them. It's called taking care of it.
Unavaa nguo mbovu mbovu, kumbe unazo.
You wear very torn clothes, but you got the nice ones, all right.
Unakula kitu hivi hivi, kumbe unavyo.
You eat lewd things, but still you have so much food, good food that you can eat.
Lakini wewe unaona ili kulipiga moto, sasa unazunguka zile hoteli kubwa kubwa tu.
But you're fine. If you start this car, then you go through those big hotels.
Tena unakula huko gorofani huko juu.
Then you eat up in the story house there.
Kesho unakanyaga mguu mtupu barabarani.
Tomorrow, you'll go barefoot and walking just barefoot along the road.
Watu wanashangaa.
People will be amazed, say, what?
Unamuona huyu bwana?
You see this man? Oh, no, no, no.
Ni vile vigogo vilikuwa Miracle hivi.
This was a real man during those days at Miracle Church.
Na sasa mnaambia vigogo vilikuweko Miracle.
Now you say to me something that was there in Miracle Church.
Leo si vigogo, ni vibao.
Today it's not good. Just a log somewhere.
Na ni ujinga.
And because of ignorance.
Mjinga hanywi chai tupu.
An ignorant man doesn't drink tea without any other thing to chew.
Hata ni maziwa yenyewe.
In fact, it's all milk there.
Oh no.
Inachomolewa 1,000 ika chenji,
1,000 shillings will be moved, brought out to be changed.
ikachukuliwa maamuri ambayo mafuta aliyokaanga hayo maamuri yana wiki nzima, hata imekuwa meusi.
That they may take dumplings, and the oil that fried the dumplings is one full week old, become very black now.
Maana huyo mama anachuma huyo, mafuta yake yamekuwa meusi, kutia maamuri humo tu,
God, this lady is just gathering wealth. Her oil has become very black, but she puts in the dumplings in there all the same, keeps on frying them there.
na samaki zake tena ni hivyo hivyo.
And it's the same thing with her fish.
Hali mchunga paka kasamaki kalikotiliwa mafutani wiki nzima.
He doesn't eat vegetables, but fish that was fried, that was in oil, which is one full week old.
Yeah.
Yep.
Hey, ndugu zangu hapa ndio utakuja humu hata sadaka inakushinda.
Oh, my dear brethren, you will come here without any alms at all.
Mjinga ushindwa na sadaka, anashindwa na zaka, anashindwa hata kubariki mama mwanzilishi.
Any ignorant man cannot give out alms, not even tithe. He's defeated to bless the founder mother.
Mwingine anasema anashindwa kumsalimia mama.
One says, I'm defeated to greet our mother.
Nimsalimia vipi?
How do I greet her? Yeah?
Ndio ukisema amen, yuko huko geti.
So when you say a man is already at the gate,
Ujinga unakufanya hata ukimbie watu wa Mungu
ignorance will make you run away from people of God who can bless you.
ambao wangekubariki. Sema mimi nikipata peni langu naenda mwambie mama shika.
You say, if I get my 10 cents, I'll go and tell our mother, here you are.
Unanijua mimi ni mtu tabu, lakini nimeamini utaniombea.
You know me? I'm in trouble, but I believe you'll pray for me.
Na hata kuombea kweli.
And she'll surely pray for you.
Mungu akakupe haja ya moyo.
For God to give you that desire of your heart.
Hilo tu, Mungu akakupe haja ya moyo.
May God give you the desire of your heart. That's just that.
Mungu anakupa haja ya moyo.
And God will give you the desire of your heart.
Amen.
Amen.
Jamani, ujinga una rangi nyingi.
Oh dear, foolishness has so many colors.
Ujinga una rangi nyingi.
Foolishness has so many colors.
Mimi niliombea sana, Mungu.
I had to pray for this thing very much. I say, oh God,
Kinachonisumbua ni ujinga.
but the thing disturbing me is foolishness.
Ni ujinga.
It's foolishness.
Maana baba hakuniacha masikini.
Because my father never left me poor.
Mali nyingi sana sana.
He left me with lots of wealth.
Missionary akaniambia kaa hivi, na kaa hivi, na kaa hivi.
And she told me, stay like this, and be like this, and be like this.
Sikusikia.
I didn't hear.
Nikashikana na kina Mwango hawa.
I went along with people like Mango.
Mwango huyu huyu huyu.
This Mango here.
Tununue gari mpya.
Let's buy a new car.
Tununue gari mpya.
Let's buy a new car.
Sisi tu watu wa mshahara, wewe weka ng'ombe moja moja, ng'ombe moja moja.
We are people who have salaries. Just keep your cattle there. One cattle at a time.
Kidogo.
After a little while,
Mwango akatokea ndio huyo.
Mango came out.
Kwamba sasa ile gari imepatikana, tuuze ng'ombe zote.
He said, now, the motor vehicle has been obtained. Let's sell all the cattle you have. What?
Tukaenda tukauza ng'ombe zote, boma yote fu.
We sold all the cattle from the homestead.
Nikabaki mimi sasa kusumbua mama mwanzilishi, kusumbua.
I remained alone, disturbing the founder mother.
Ng'ombe zimeenda zote.
All the cattle are gone.
Hiyo gari niliona.
Did I see the car?
Nikaacha mtu mwerevu, nikashikana marafiki ambao hata leo ukimwona nasikitisha
I left a clever man. I went together with friends who even today, if you see them, they're in sad states.
sana.
Very much so.
Nikasema kweli mimi nimedanganywa.
I said, truly, I've been deceived.
Nimedanganywa mzee, nimedanganywa.
I've been deceived, Mzee. I've really been deceived.
Nimedanganywa.
I've been deceived.
Kwamba hiki yapatikana leo na hicho utapata hiki.
To be told, this you can obtain this today, you can obtain this tomorrow.
Hayo magari yako kwa Mwango yako.
Are there any cars at Mango's place?
Sijui tulifanya kwenda kumchukua na kumregesha.
We had to take him from his home, bring him home and return him.
Mungu akatukumbuka kwa maombi ya missionary.
God remembered us through the prayers of missionary.
Tulikuwa hatuna magari, leo sisi tunayo.
We didn't have any motor vehicles. Today we have got them.
Kuwa mbele si kitu.
Being in front is nothing.
Kuwa mbele si kitu.
Even being ahead is nothing.
Unaweza kuwa mbele na ukawa mpumbavu
You can be ahead and remain foolish there.
na ukawa muovu,
And you become wicked there.
hata hutakufa.
You won't even die.
Wengine hutakufa, utakufa kimaisha.
Some people don't die. You'll die in your life.
Si kuna kufa kwa kuzikwa na kufa kimaisha.
There's this death that can cause you being buried, but this another which you cannot be buried.
Huko humu hata ukielezwa huelewi, ukifundishwa huelewi.
You're in here, but if you're informed of anything you don't understand. If you're taught, you won't understand.
Umekufa kiakili, umekufa kiufahamu, umekufa kuelewa, umekufa kuamini, umekufa kufata, umekufa kuongezeka.
You died in the brains. The know-how is also dead. Understanding is also dead. Believing is dead. Following is dead. And the increase of anything is dead.
Mtu gaidi gaidi tu, hata hujui uenda wapi.
You're just a gangster without knowing where you're heading to.
Umekufa kifo hicho.
You have had that type of death.
Kuna shida isipate mtu.
Isn't there a man who cannot get any problems?
Uuze ng'ombe, uuze muji, na muji umepata kwa imani, utapata muji upi kwa imani tena?
You sell cattle, you sell the home. You got that home by faith. Now, which home will you get again by faith?
Muulizeni ndugu Moses yuko hapa.
Ask Brother Moses is here.
Moses nani yule?
Which Moses is this?
Alitoka huko Kisumu.
He came from Kisumu.
Huyo alitoka Uingereza yeye.
He came from England.
Huyo akaenda huko kwao.
He went to his home.
Akasema Rokamano umekuja Jaduong.
He said, now the old man has come.
Wa
Huh?
kule ukionekana umetoka Mombasa,
When you're seen there while coming from Mombasa, then they'll befriend you.
basi wanafanya urafiki. Msungu umekuja leo,
They say, the European is coming today.
tulikuombea uje salama, sasa umefika.
We pray for you to come back here safely. Now we have arrived.
Angalia sisi tumetoboka makoti yetu, hatuna kashati moja.
Look at our cost, they're all torn.
Wanakuramba
They lick you up completely.
kasukari kidogo tu tupatie, tuonje ili na sisi tukubariki.
Just give us some little sugar that we may lick, may test, that we may bless you also.
Nyanya anatoka huko na huyo anatoka huko, unapewa cheo msungu.
A grandmother will come from this end, and this one comes from this place. You're given a rank of a European.
Mwezi ukiisha, ukishamalizika, wamekurudia tena,
At the end of the month, once you're completely finished, they start jeering at you.
amekuwa hata fadhali sisi, wanaimba sasa.
They said, he's worse than we are. They'll sing now. Look at him.
Amekuwa ni mjinga hata fadhali sisi.
He's become worse than us. What?
Hata ametoka Uingereza.
That's come from England now.
Wapi?
Where?
Kuna Mwingereza anakuwa namna hiyo?
Is there any Englishman who can be like that?
Hii mtu narogwa bwana.
This man has been bewitched, man.
Akaja hapa juu.
He came here just recently.
Akaja hapa.
He came here.
Ndio namuona hata leo.
That's what we find him today.
Alikuwa hana watoto.
He had no children.
Dada alikaa muda mrefu sana.
But the wife stayed for a very long time indeed.
Watu wakasema mengi, mengi, mengi.
People said so many things, so many things, so many things.
Leo ana ndume zake hapa, amepata hapa kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Ana watu.
Today is God his children through the God of the founder mother.
Kuna wengine wamejiingiza humu.
The some have got in here.
Ukishika neno la imani, neno la umoja, neno la kutambua mama mwanzilishi, hawataki.
If you get the word of faith, word of unity, what to recognize the founder mother, they don't want it.
Ni wajinga hao, usifuatane nao.
These ones are ignorant, don't follow them.
Wanataka wakutie ujinga wao.
They want to put their ignorance into you.
Mjinga gani atainuliwa?
And what fool will ever be uplifted?
Wanavita nili neno kuinua, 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 kutolea Mungu.
They're at war with this one, uplifting, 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 giving up to God.
Wanavita nalo.
They're at war with it.
Wanasema upate wapi?
They say, where do you get this thing from?
Upate wapi?
Where do you get it from?
Kwani watawacha kuongea hao?
Will they stop talking?
Hawa ni kazi yao.
That's their work.
Wanataka kufanya watu masikini.
They want to make people very poor.
Ni lugha za kijinga hizo, ziache.
Those are foolish languages, do away with them.
Ziache.
Leave them.
Mtu mmoja alijenga kanisa bwana,
One man built a synagogue,
kuonyesha anapenda taifa.
showing he loves the nation.
Akajenga kanisa.
He built a church.
Kule kupenda peke yake tu.
Just by loving alone.
Tumalize na Warumi 8:28.
Let's finish up with the book of Romans chapter 8 verse 28.
Lile pendo peke yake, kupenda haya yafundishwayo haya, hayo yasikiayo leo haya, ndiyo yanafungua baraka zako.
Just the love alone, loving what is being taught, or the ones you hear today, these are the ones which will release your blessings to you.
Kwa nini ufwe bila wakati wako?
Why should you die before your time?
Mungu anakuuliza kwa nini ufwe kabla,
God is asking you, why should you die before your time?
kwa nini ufwe kabla wakati wako?
Why should you die before your time?
Ufwe kimasikini,
To die very poorly.
ufwe kimasikini kabla wakati wako.
To die very poorly.
Warumi 8:28.
Romans chapter 8 verse 28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Makosa yako na dhambi yako yako hapo,
Your transgressions and your sins are right here.
yako hapo ndugu yangu.
They're there, my brother.
Mimi nilipoona mbele sina,
When I saw I was destitute, nothing behind,
nyuma sina, Mungu alisaidia kutambua hili neno hili.
God helped me to recognize this word.
Usitake kuambua mazuri,
I should not want to be told nice things, no.
umudhambi ni kweli.
You're a sinner.
Musa, wewe kinachokusumbua una roho ya uongo.
Moses, the thing that disturbs you is if you have a spirit filled with fear.
Sasa mimi nilidanganya nani mimi?
A false spirit. Then whom did I deceive?
Sijasema hata mtu nenda pale kuna mzigo wako,
I haven't said that go there, there's your luggage there.
alafu akifika na ukosa.
Then when he gets there, he doesn't get it.
Mimi naona uongo ndio huo.
And I thought that was all about lies.
Wewe una roho ya uongo.
But you have a false spirit.
Kafurahia kabisa.
I was very well pleased.
Mimi ni muongo, mimi ni muongo, mimi ni muongo, mimi ni muongo.
I'm a liar. I'm a liar. Yeah, I'm a liar. I'm a liar.
Ni kweli mimi ni muongo, maana vilivyo na watu mimi sina.
Surely I'm a liar. Because what people have is what I don't have.
Kumbe watu wanapata mema, ni wa kweli, ni wa kweli kwa watu, ni wa kweli kwa Mungu.
Now, people who are getting good things are true people. They're true people to others. They're true to God.
Mimi sina hiyo kweli, na uongo tena walana.
I don't have that truth. I have this falsehood of a curse.
Mungu fanya kazi kwa wale wapendao, dhambi zao zitajwe.
God works with those who love their sins to be mentioned.
Amen. Kwa kukubali hilo, nakubali hilo, hata leo nakubali hilo, ndio naona Mungu anafanya kazi, si mimi.
Amen. By agreeing with that thing, agreeing with that one, and today I keep on agreeing with that, I see God working, not me.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Hata kila ambacho singepata, Mungu anafanya kazi, napata.
Even that thing that I would never get, God works and I get it.
Hata ile baraka ambayo singeiona, Mungu anafanya kazi, ninaiona.
Even the blessing I would never see, God works hard enough for me to see it.
Tena ninaishika.
And in fact, I hold it.
Kama ni kuvaa na vaa, kama ni kula na kula, kama ni kunywa na kunywa.
If it's wearing, I wear. If it's eating, I'm eating. If it's drinking, I'm drinking.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Wewe mwenyewe ndio umemzuia.
It's you who has stopped him.
Kama ni kuzaa kuko, lakini mara unapenda, mara upendi, mara unapenda, mara upendi, mara unapenda, mara upendi.
If it's giving birth, it's there. But sometimes you love, other times you don't love. Sometimes you love, other times you don't love. Sometimes you love, other times you don't love.
Kizuizi ni wewe.
You are the hindrance.
Chukua kupenda kuendelea,
Take continual love now and go on loving.
kuendelea kupenda, kuendelea kupenda, kuendelea kupenda tu.
Continue loving. Continue loving.
Utamwona Mungu anafanya kazi nyumbani mwako.
You'll see God working in your house.
Na Mungu akifanya kazi, ni nani atazuia?
And if God works, who will stop it then?
Ni nani atapinga?
Who will oppose that?
Ni nani atazuia?
Who will forbid it?
Na Mungu amefanya kazi.
And God has done the work.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu atafanya kazi.
God will work the work for millions, for hundreds of thousands, millions.
Kazi ya mamilioni, ya malaki, ya mamilioni. Utaona Mungu.
You'll see God.
Maana Mungu akifanya kazi, jamani, si kazi ndogo.
Because once God does the work here, it's not small work.
Yusufu akapewa kila jina.
Joseph was given every name.
Oh, mwandoto huyo anakuja.
Oh, there's a dreamer coming.
Mwandoto akapenda, akafurahia, akabandikwa mezini na mke wa mtu.
The dreamer. He loved that. He was pleased with it. It was heaped upon him that he committed adultery with somebody's wife.
Kati ya Mungu, kati ya Mungu.
He left it to God. He left it to God.
Mungu akaona anapenda huyu.
God saw that this man was loving.
Mungu akafanya kazi.
God worked.
Misri yote huingii, hutoki bila Yusufu huyu.
The whole Egypt, you don't enter, you don't get out without Joseph.
Mungu amefanya kazi.
God has worked.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hili kuweka mimi sheria, mimi siambiwi hivyo.
This thing, to keep this law that nobody can tell me this thing. No?
Mimi mtu atakayekosana na mimi basi anieleze maneno ya udhaifu.
If one wants to disagree with me, let him mention weak things against me.
Utakuwa masikini wewe.
You remain very poor.
Mungu fanya kazi hata kama huna kitu.
God works even if you don't have anything.
Huna kitu.
You don't have anything.
Mungu fanya kazi.
God works.
Missionary alipopokea Bwana Yesu
When missionaries received the Lord Jesus at Makupa, through the Gospels of Osborne, while I was there, I said, God, if you give me a job, God,
huko Makupa kwa injili ya Osborne, yuko pale akasema, Mungu, Mungu ukinipa kazi nitakutumikia na kila ndururu yangu.
I'll serve you with every 5 cents I get.
Na hii kazi haikuwa na pesa nyingi, lakini kule kupenda, kule kupenda, kule kupenda, Mungu amefanya kazi mpaka saa hii na mama mwanzilishi
And this work didn't have much money, but by loving, just by loving, that loving, God has worked even at this moment with the founder mother.
anafanya kazi.
It's still working.
Si kila mtu.
Not everybody.
Weka humu usipende, tena endelea usipende, tena ukazane usipende, lakini Mungu yeye atafanya kazi na wapendao.
Just stay here without loving and go on staying without loving and insist on not loving. But God will work with those who love.
Weka hivi hivi.
We just stay like that.
Amen.
Amen.
Weka hivi hivi.
Just be like that.
Huwezi kuzuilia Mungu asifanye kazi wewe.
You cannot forbid God from working.
Kaa na chuki zako.
Just stay with your hatred.
Kama unakubali ujinga, kaa na ujinga wako.
If you accept foolishness, stay with your foolishness.
Unakubali kutenda maovu, haya kaa na uovu wako ufe bila wakati wako.
If you want to do what is wicked, go ahead with your wickedness and die before your time.
Lakini Mungu hapendi ufwe, na Mungu hapendi uwe pumbavu.
But God doesn't want you to die. God doesn't want you to be foolish.
Anataka utubu, uungame, uache, ukae humu ukipenda.
He wants you to repent and confess and forsake it and stay in here while loving.
Uwe ndugu akupenda.
Become a brother who loves.
Amen.
Amen.
Nikapenda mpaka ule masikini, nikashika gita langu mimi.
I loved even in poverty. I held my guitar.
Oh, ingawa masikini moto umewaka. Oh, ingawa sina nguo moto umewaka. Oh, ingawa masikini moto umewaka. Oh, ingawa sina nguo moto umewaka. Oh, ingawa sina mbele na nyuma moto umewaka. Oh, ingawa masikini moto umewaka. Ndi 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 ndi. Nikaliweka.
I kept it.
Missionary akasema, ni nani anaimba humu huyu?
Missionary said, who is singing that song here?
Nikasema ni mimi mzee.
I said, it's me, mzee.
Nikiimba hivyo basi wanasahau.
If I sing something like that, then I forget.
Hata kama nyumbani hakuna kitu, huwa najifariji.
If there's nothing at home, that way I'm consoling myself.
Ingawa masikini, lakini kuna moto unawaka nikusikize.
Even though I'm poor, but there's fire. It's burning for me to listen to you.
Mimi sitaki uimbe hivi, maana mimi naona huo wimbo na kufanya udidimie kabisa.
I don't want you to sing the song because I see that song will make you sink much deeper.
Oh, nikauacha, nikafurahia missionary asemayo, yasemayo hata kesho.
I see. I left it. I was pleased. Whatever missionary says, whatever he says, and even tomorrow.
Amen.
Amen.
Kuna matokeo ndugu zangu.
The results, my dear brethren.
Na yule mama anaambiwa, na wewe utaacha huku kunywa pombe kwako,
Now this lady was told, now you're drinking liquor.
utaacha kulewa mpaka lini?
For how long will you continue drinking?
Akasema akapenda.
She said, what? She loved.
Akapenda kukwazika.
She loved. She was not offended.
Akasema hata si hivyo, mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana.
She said, what? No, no. It's not the thing. What I have is that I've poured my heart to the Lord.
Oh, kumbe hata si hivyo.
I see. So that's not the case.
Basi Mungu akupe haja ya moyo.
Then God, may God give you the desire of your heart.
Hilo tu.
Just that.
Mwana mbu,
She got a child.
wewe mtoto wako haumbiki mo tumboni kwa nini?
Why isn't the child created in your stomach then?
Lolote lile, maana hupendi kutajwa.
Whatever it may be. Because you don't want to be mentioned.
Hupendi.
You don't want.
Mungu akapenda ulimwengu, akatoa mwanawe.
God loved the whole world. He gave out his son.
Amemtoa mwanawe.
He gave out his son.
Sasa kuna mahubiri yanatajwa kuhusu huyo mwana.
Now there are preachings which mention that child.
Na Yesu anasema, wale adui zangu
And Jesus says, those enemies of mine
wasiotaka ni watawale, wewe leteni hapa nichinje mwenyewe.
who don't want me to rule over them, bring them in front here to be slayed.
Kutotaka kutawalwa ni huku huku.
This is how it is to be ruled.
Hutaki kuelezwa neno kinyume chako.
You don't want to be informed anything against your wish.
Mimi nilikubali hayo ya kinyume yote yatajwe juu yangu.
I agreed to have all those things mentioned against me.
Ndivyo nilivyo.
That's how I am.
Nyumbani hata uji wenyewe huwezi wa mtoto.
When you cannot bring porridge at home for the child, that's how it is.
Ndivyo nilivyo.
That's how I am.
Hata ndururu huna, ndivyo nilivyo.
We don't have even 5 hands. That's how I am.
Hata pa kulala ni shida, ndivyo nilivyo.
If it's a problem, a place to sleep is a problem. That's how I am.
Ndio Samson akanambia saa 6 kama hii
That's what Samson told me at 12 noon, like this time.
uko gorofani,
Up in a story house,
Mwenyewe naosha mikono ni ile.
When I was washing my hands to eat, he had bought very nice meat indeed.
Ulikuwa amenunua nyama nzuri sana, mboga, ng'ombe
Real good cat, good beef.
na ugali. Pana watoto wamekuja.
And there was maize meal there. Children, the wife had come and children had come.
Naambia ndugu, kuna nini ndugu?
He told me, brother, what's wrong with you, brother?
Unajua imeandikwa usikwaze.
You know, it's written down here that don't offend.
Sasa nimekwaza nani jamani?
Then whom have I offended, dear?
Na mimi nimekuja lunch mchana.
But I came for lunch this afternoon.
Nisikize, imeandikwa usikwaze.
Oh no, listen to me. It's been written here, don't offend.
Ukija hapa kwangu malize nga mwezi mmoja ndio uje.
When you come to my place, finish at least 1 month before you come here.
Lakini si kila saa 6 uko hapa.
Or don't come every 12 noon.
Hii ni kikwazo ndugu.
It's an offense, brother.
Unajua hapo Mombasa ni gharama kubwa sana.
Do you know it's great cost of living in Mombasa?
Mimi mtu mmoja tu.
As just me, the one man.
Katumbo kangu nipate kasima niteremuke je Mariakani.
My stomach to get food, then I go down to Mariakani.
Mama Mbula amenikaribisha.
Mama Mbula had welcomed me.
Mama naambia usimusikize huyo, huyo usimusikize.
But the lady said, don't listen to that man, don't listen to him.
Nikaendelea kula, nikaendelea kula, nikiteremuka gorofani
I went on eating. I went on eating. When I went down from the story house,
nikakubali hili neno kwamba wewe kama huna kitu halafu umeambiwa neno kama hili unakasirika.
I agree with this, what that if you don't have anything, and then you told such thing, then you grow angry.
Sasa unaongeza dhambi tena, maana hasira ni dhambi.
Now then, you're increasing the sin again. Because anger is sin.
Teremuka useme ni haki yangu mimi kuambiwa neno kama hilo.
Go down and say, it's my right for me to be told such a thing.
Maana huyo mtu akukosea ni kweli, ni kweli.
That man didn't transgress. It's very true, very true indeed.
Ile kukubali na kutii kama ni kweli.
If you agree and obey that is true,
Leo nina mahindi mengi, maana chocha sema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
today I have lots of maize. Because the book says, if you agree and obey, you will eat the good of the land.
Na kula mema si ya mbinguni, ni ya nchi.
I am eating things, good things, not of heaven, but of this earth.
Ukiona unakula mabaya, jamani, kubali kuwa pumbavu, si mjinga, pumbavu.
Find you eating bad things. Agree to be foolish, not ignorant, but foolish on this earth here.
Hapa dunia umukosa ndivyo.
You're a transgressor. You say yes.
Maana mimi naitwa mtu.
Because I'm called a human being.
Mimi si Mungu, mimi ni mtu.
I'm not God, I'm a human being.
Mimi ni mtu, ni mkosa.
I'm a transgressor, always.
Sasa mnisemee makosa yangu.
So forgive my transgressions.
Dhambi zasemewa na Mungu, lakini makosa ni watu watanisema.
The sin is forgiven by God, but transgressions are forgiven by people.
Haya, hawa watu tena wakikusemee
Okay, for these people to forgive you,
wanaanza kukubariki.
they'll start blessing you.
Hata kukuombea watakuombea.
They'll even pray for you.
Hata atakupata mashamba.
Because they'll give you even farms.
Amen.
Amen.
Je, tukirudi pale ndugu zangu,
Now then, when you go back there, my brethren,
hii Jumapili nawaomba
I ask you this Sunday, you
usiwe muovu kupita kiasi.
should not be exceedingly wicked.
Na
And
kuombea hili neno, Mungu anajua kesho yetu, jioni yetu.
let's pray for this thing. God knows our future, knows about our evening.
Mhubiri 7:17.
Ecclesiastes 7:17.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Be not overmuch wicked, neither be thou foolish. Why shouldest thou die before thy time?
Giriama moja alichukua mke wa mtu,
One Giriama took somebody's wife,
wakidanganya wanaenda makaani.
deceiving her that they're going to fetch charcoal.
Yule bwana anafanya Mombasa,
That man was working in Mombasa.
akaambiwa basi huyu mke huyu yuchukuliwa na lori hapa.
He was told, your wife is taken off in a lorry from here.
Kijana amenunuliwa lori na babake, jamani,
And the man had a lorry bought for him by his father to help him
limsaidie kuchukua makaa akija kiuza.
to transport charcoal and sell it.
Akachukua mke wa mtu,
But he took somebody's wife.
wiki nzima yuko naye huko.
He would stay with her for a full week there.
Mume akaambiwa basi si makaa,
The husband was told, no, it's not charcoal.
huyu mtu amekunyang'anya mke.
This man has taken away your wife.
Jamaa kanoa kisu vizuri sana.
That man sharpened his knife very well indeed.
Du, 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 du.
Okay, he was in his lorry. Yeah?
Ndiye huyu kweli na mke wangu kweli.
Here is the man with my wife.
Mke kushuka,
The When the wife alighted from the lorry,
Na mume huko anashuka akakutana na bwana mwenyewe,
and the man was also getting down, he met with the husband himself.
matumbo yote hapo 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 hapo,
He put down all the intestine outside there.
utafata mke wangu tena.
Then you won't follow my wife again.
Baba alilia sana.
The father cried very much.
Sasa mwanangu, hata kama ungetaka mwingine, singekuoza mimi.
Not my son. Even if you wanted another one, I would have solemnized you with that wife.
Singekuoza mwanangu.
Now, wouldn't I give you a wife again?
Na ungetaka mwingine.
Even if you wanted another one, a very small young man, yeah?
Kijana mdogo. Uovu, sasa huo ni uovu kupita kiasi, kuchezea mtoto wa mtu, hata ndururu utoi, hata chochote utoi, unachezea tu mke wa mtu, mali ya mtu, nyumba ya mtu,
Now that's wickedness. Exceedingly. Playing about somebody's child. Even don't give him 5 cents. You don't give him anything. Just playing with him. Somebody's wife. Somebody's wealth. Somebody's house.
kuhuzunisha watu, kusikitisha watu.
Making people sorrowful and sad also.
Hata pengine wewe hutendi, lakini mbona watembea na watu kama hao?
Maybe you don't do it. But then, what do you mean with such people?
Ndio marafiki zako.
Are they your friends?
Basi wanaweza wakapona, ukashikwa wewe.
Then they can escape, but you can be arrested for that.
Ukashikwa wewe.
It's you who will be arrested.
Huna hatia na mtu.
You are guiltless against anyone.
Hata sasa unaonekana, na huyu alienda kufanya nini huko?
But they'll say, what did this man go there for?
Kuna mahala hapa panaitwa Madhambini hapo.
There's a place called Madambini down there.
Hapo chini kwenye maporomoko hapo.
Down there. Where there's a big valley there.
Unakuta uongofu huko wanavuta bangi.
You find several people there smoking opium.
Wakisema huko ni matembezi, lakini si ni watu wa Tabora.
When they say, just come visiting around here, but we belong to Tabora.
Wakija humu macho hata ni moto wenyewe.
When they come here, the eyes are as red as red fire. What?
Huyo mtu tena yuko humu anatafuta mchumba humu.
The person. And is in here wanting engagement.
Na wewe nao uchumbiwa, usiangalie hayo macho kwanza.
And you who is being engaged, why don't you look at the eyes first?
Mpumbavu na mpumbavu tunawafunga ndoa.
A foolish and a foolish one, we solemnize them in marriage here.
Tena wanaimba Mungu wa mwanzilishi.
And they sing, saying, God of the founder mother.
Kesho fujo iliyo huko manyumbani hata unashangaa inatoka vipi.
Tomorrow, the trouble at home will be worse than that of a funeral.
Kumbe tumefunga ndoa watu pumbavu.
And it was solemnized fools.
Ukitubu hilo, rafiki zako ni akina nani?
If you repent that thing, who your friends are, do away with them.
Achana nao. Jizoeze tu kuachana nao, kesho hawakuoni, kesho hawakuoni, kesho hawakuoni.
Just practice living them that they don't see you tomorrow, they don't see you tomorrow again.
Wanakupigia simu siku hizi vipi bwana?
They'll call your phone, what's wrong today?
Watembea wapi, uko wapi bwana?
Where do you go around? Where are you these days?
Mwambia niko tu.
You say, I'm just around.
Ukinitaka njoo kanisani.
If you want me, come to church.
Tutakuja kuwaombea huko.
They'll come here and shall pray for them.
Kwa hivyo kuna maisha hatari.
Therefore, there's a dangerous type of life.
Kwa nini uondoke dunia na ukose mema?
Then why should you leave this earth and you miss good things?
Huu ni wakati wako wa mema, we upate.
This is your time for good things, but you don't get them.
Ni wakati wako upate hiki na hiki, we upate.
It's your time to get this and that, but you don't get it.
Mungu anaangalia toka juu juu, huyo ni mpumbavu, simpi.
But he's looking at you from above. He says, that man is foolish. I won't give him.
Mwacheni hivyo hivyo mpaka atakapokuwa mtu na akili zake, akiwa atakubali kutubu, atakubali kuacha njia ya upumbavu,
Leave him just like that. Until he becomes one with some good understanding. If he'll agree to repent. If he agrees to live the way of foolishness.
Mungu atakuwa Mungu wako
And God will be your God.
tena sana.
Very much so.
Hiyo kijana mmoja juzi anaonekana kule
That young man, the other who was sitting there,
amevua nguo zote,
was completely naked, undressed, very naked.
yuko kama mnyama.
He was like a brute.
Si ndugu ambaye anafanya kazi kanisani,
But it's the brother who works in the church, isn't he?
akikuona ameinama tayari
When he sees you, he bows at you straight away.
na leo yuko hivi hivi.
And today it's just like that.
Mtu wa wazimu hataki kuchokozwa,
A mad person doesn't want to be provoked.
mtu wa kifafa hataki kuchokozwa.
Anyone with epilepsy does not want to be provoked.
Ukikaa nao kaeni kwa upendo kama ndugu,
If you stay with them, stay with them with the love like brethren.
na ukaoa huyo au ukaolewa na huyo, ujue
And if you marry that one, if you marry that one, you should know.
nyinyi washikia kiuno kabisa. Wewe
You hold them there with the West to say, now look here.
niliyokusemea bwana juzi,
I said this to you, but what did you do this and that the other day?
mwangalie huyo mtu aliugua nini?
Look at that man. What did he suffer from? He doesn't want
Hapendi neno kurudiwa rudiwa, akachemuka na kuua huyo.
to be rebuked here and now. If this one starts boiling, he'll kill you.
Ni mtu wa kutulizwa.
Is a man to be consoled and comforted.
Kutulizwa, kutulizwa. Ni kama mtu wa pressure, ni mtu wa kutulizwa mpaka yeye mwenyewe akate shauri, akumbuke dhambi zake, laana zake, hata apatwe na haya, atapona, atakuwa mtu wa kawaida.
It's like a pressured person. Is a person to be comforted until he decides to remember his sins, his curses. For these things to come upon him, he'll be healed.
Ndugu zanguni,
He'll become a very ordinary person, my dear brethren.
mjue kuishi na watu.
We should know how to live with people.
Kwa hivyo Mungu anatuonya upumbavu huwa mtu na usiwe mwovu kupita kiasi.
Therefore, God is warning us, foolishness kills somebody, and don't be wicked exceedingly.
Ikiwa jana ulifanya, juzi ukafanya, na unaendelea kufanya, onyo kutoka juu, jamani, usiwe mwovu kupita kiasi.
If you did it yesterday, and you did it the other day, and going on doing it, the warning from above, or don't be exceedingly wicked.
Waache wanaopita kiasi, utawasikia.
All those exceeding people, you just hear them.
Usiwe mwovu kupita kiasi.
Don't be exceedingly wicked.
Mungu akikutuma mtolee, usiwe mgumu mpaka ukapita kiasi cha ugumu.
If God sends you, give out for me. Don't be mean to the point of being exceedingly mean.
Utakufa usiache ziliwe na wengine.
You'll dare leave the money to be eaten by some other people.
Mungu anakuambia nitolee, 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 zaka kamili, sadaka kamili.
What is telling you, give out for me. Give it for me. Full tithe, full alms, and become mean.
Unakuwa mgumu hata upite kawaida.
Until you pass what is ordinary.
Uponi, uponi ndugu zangu.
You won't be healed. You won't escape either, brother.
Inafika wakati hata usikii sauti ya Mungu.
There will come a time when you won't hear the voice of God anymore.
Hayo dada na ndugu amepita kiasi huko.
Or this brother and sister now have exceeded the limit.
Mungu anakuacha usumbuke huko.
God will leave you, then you'll suffer.
Lakini ukipenda, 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 ukihubiriwa dhambi unapenda, ukihubiriwa kubariki kanisa unapenda.
But if you love, if you love, if you love, to preach about sin, you love it. If blessing the church, bless to you, preach to you, you love it.
Mungu atafanya kazi pamoja na nyinyi nyote.
God will surely work together with all of you.
Tusimame ndugu zangu.
Let's start up, my dear brethren.
Mungu atafanya kazi,
God will work.
atafanya kazi. Mungu mwanzilishi pamoja na nyinyi.
God of the founder will work with you.
Tena utaona miujiza ya baraka zako, hata kama una madeni kutoka Jumapili ya leo.
And you see the miracles of your blessings. Even if for many days, yep. From the Sunday of today, God inside the founder, mother,
Mungu aliye ndani ya mwanzilishi atafungua milango yenu,
will open all your doors.
maana Mungu anasema atafanya kazi.
Because God says he will work.
Kila pagumu patakwenda kwa jina la Yesu.
Every hard place will go in the name of Jesus.
Yale magumu yatakwenda kwa jina la Bwana Yesu.
Or whatever hard things there are, they will go in the name of the Lord Jesus.
Oh, yale yasiyofunguka atafunguka kwa jina la Bwana Yesu.
And those which cannot be released will be released in the name of the Lord Jesus.
Maana Mungu atafanya kazi ndugu zanguni.
Because God will work, my brethren.
Tutamusihi Bwana vile vizuizi vyote
We shall beseech the Lord all those hindrances
vya maovu kupita kiasi na ujinga.
of exceeding wickedness and foolishness.
Mungu atusemee ndugu zangu.
May God forgive us, my dear brethren.
Tumuombe Bwana Yesu.
Let's pray the Lord Jesus.
Tumsihi Bwana Yesu.
Let's beseech the Lord Jesus.
Damu ya Bwana Yesu.
The blood of the Lord Jesus.
Anasema tukishirikiana sisi kwa sisi, damu yake itasafisha dhambi yote, itasafisha mapigo yote.
It says if we come together, one with another, his blood will cleanse all the sin. It will cleanse all the calamities.
Hebu tumuombe Bwana Yesu.
Let's now pray the Lord Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Oh, hallelujah. Mungu wa mwanzilishi, nakushukuru kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Umeona Baba tunaishi ujinga. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante kwa neno lako. Ponya ujinga Baba na uovu kupita kiasi Baba, ukatuondolee. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Ujinga na uovu kupita kiasi Bwana utuondolee. Ujinga na uovu kupita kiasi. Ondoa Bwana ujinga na kupita kiasi ndani yetu sote Baba. Wa kwanza ni mimi Bwana, ujinga na uovu kupita kiasi ndani ya wakubwa kwa wadogo Baba, tuponye Mungu wa mwanzilishi. Ujinga na kupita kiasi Bwana utuponye kwa jina la Yesu. Roho ya ujinga na kupita kiasi Bwana utuondolee, maana umetuweka katika mafundisho ya hekima, lakini ujinga na uovu kupita kiasi Baba ni asante, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ukatuponye Bwana ujinga na uovu kupita kiasi. Ondoa ndani yetu ujinga na uovu kupita kiasi. Maonyo mengi tunaonywa, vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, ujinga na uovu kupita kiasi. Bwana ukatuponye taifa la leo, kila mmoja umjalie hofu ya Mungu, Ni asante Baba, tunakushukuru. Ponya Baba ujinga na uovu kupita kiasi katikati ya taifa la leo Bwana. Ni kweli ndivyo, ni uovu na ujinga kupita kiasi. Ni asante Bwana, tunakushukuru mchungaji mwema. Asante Bwana kuponya uovu na ujinga. Asante Bwana kutenda, Mungu wetu. Tunakushukuru, ni asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana, tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu wetu, ni asante. Tunakushukuru Baba, ni asante. Amen. Amen. Hallelujah.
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 Basi naamini kila mmoja watoka hapa na kitu.
That is it. I believe everyone, you live here with something.
Amen.
Amen.
Ndio huwa nawaambia kila saa tuko hapa kukumbushana,
That's why I normally tell you every time that you're here to remind ourselves.
si mageni.
Not strange to anyone.
Na ndivyo mtumishi wa Mungu Musa kwa Biblia aliagizwa, kila Sabato wakumbushe maneno haya.
And that is the man of God Moses in the Bible was commanded. Every Sabbath day remind them my words.
Baba yetu mchungaji Musa Idi
Our father Musa Idi
alipewa kuonya na kufundisha, kuonya na kufundisha.
was given to warn and teach.
Anagusa pale, aguse hili, aguse hili, aguse hili, aguse hili,
He could touch on every area.
ili kila mmoja ukisikiza mafundisho yake utakosa kitu unaondoka nacho,
That everybody, when you listen to his teachings, you won't miss something for yourself to pray upon and do forward.
cha kuomba nacho, cha kutenda. Na ninaamini, haleluya, unatoka hapa na kitu kwa kusikiliza.
And I believe, hallelujah, you are living here with something through listening.
Amen kabisa.
Amen. Indeed.
Kwa hivyo hata ukienda nyumbani, omba upumbavu na uovu kupita kiasi, na ndio dunia ya leo.
And why? So, even if you go home, go and pray. Foolishness and too much wickedness. And that is the present world.
Vijana, wasichana, akina baba, uovu kupita kiasi na kwa sababu ya ujinga.
Boys and girls, fathers, too much wickedness. And because of stupidity,
Naamini tumepona, tunaendelea kupona, tunaendelea kupona.
I believe we are healed and will continue being healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
tukiwa tumebarikiwa hivyo, nimekwambia leo ni siku ya ukumbusho.
being blessed that way, I've told you this is a day to remember.
Ndio nimependa
That you have loved,
tumsikilize baba yetu mchungaji Musa,
we listen to our father, the late Musa Idi,
maana imeanguka na Jumapili,
because it has come exactly on Sunday.
na hata siku ujumbe huo nao pia ulihubiri siku ya Jumapili.
In fact, that message was preached on Sunday.
Basi vimelengana tu Jumapili ya leo anasema hivi.
So equal like today, a Sunday.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
So we've come to the end of our service.
Waomba tufunge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Ask you to close our eyes. And one sister to close with a prayer.
Ninatukuza jina lako kwa siku ya leo, vile ambavyo Baba umetaka tuweze kujua neno hilo ya kwamba tuko kanisani kweli, lakini inafaa tusitende dhambi. Masihi mwanamkuu Baba, tusiwe waovu kupita kiasi. Ninakushukuru kwa neno hilo ambalo Baba umetupatia mchana wa leo. Tusiwe waovu kupita kiasi, tusiwe wapumbavu. Masihi mwanamkuu Baba, ninashukuru kwa sababu yule ambaye Mungu umemwajalia kusikia neno hilo, naamini umempa hiyo roho ya kutokuwa na kupita na kuwa na ujinga na upumbavu. Masihi mwanamkuu Baba, naamini Mungu umemponya kila mmoja Baba huo uovu kupita kiasi. Baba umetuajalia Baba kutenda mapenzi yako, maana tukiyatenda mapenzi yako kwa hakika hatutakuwa ovu kupita kiasi, na yale tuyatakayo tutayapata kwako, kwa sababu tutakuwa tunayatenda mapenzi yako. Baba, tazama nyumba ya missionary Mzee Elisha na Mama Zilishi. Baba, nyumba hiyo nenda ukaifinike na utukufu wako e Mungu, maana kwa ajili ya nyumba hiyo ndio sababu leo hii tumepata kusikia neno hili Baba. Nyumba ya mtumishi wako Ismail Masomborimba Baba, nyumba hiyo isipungukie Baba, nenda ukaifinike na utukufu wako pamoja na familia yake, hekima na maarifa zaidi kwake kwa ajili ya kazi yako uliyomwitia Baba. Ninasema ni asante. Ibada hii Baba tumeanza mikononi mwako, hivi sasa turegesha mikononi mwako. Mungu wa missionary, katufumue kwa amani, uturegeshe kila mmoja mali tulipotoka kwa amani. Nashukuru Baba Mtakatifu, nikiwa na uhakika Mungu Baba umesikia na umetenda na umetimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Amen. Karibu mama, karibu.
Welcome, Mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Iende wapi injili yo? Iende wapi injili ya Yesu?